Hatimaye NASA wameamua kusitisha mradi wa Voyager uliohusisha vyombo viwili vilivyosafiri kwa zaidi ya miaka 45 hivi sasa. Kwa sasa NASA wanazima vifaa muhimu ndani ya vyombo hivyo ambavyo vilikuwa vinarusha taarifa za kisayansi zilizokuwa zinakusanywa wakati vyombo hivyo vikiwa safarini. Voyager 1 ndiyo chombo pekee kuwahi kutengenezwa na mwanadamu ambacho kimetembea umbali mrefu zaidi mpaka sasa ni takriban kilomita bilioni 23. Chombo hicho kwa sasa kipo mbali sana kiasi cha kwamba inachukua masaa 22 mpaka NASA kupokea signal zinazotumwa na chombo hicho. NASA walirusha vyombo hivyo viwili angani mnamo mwaka 1977 katika kipindi ambacho sayari zilikuwa zimejipangilia katika mstari mmoja, lengo ikiwa vyombo hivyo viweze kupita na kukusanya data kwa urahisi zaidi katika kila sayari wakati zikiwa kwenye mpangilio mmoja. Mpangilio huo wa sayari nne kubwa zaidi kwenye mfumo wetu wa jua ambazo ni Jupiter, Saturn, Uranus pamoja na Neptune huwa unatokea kila baada ya miaka 176. Yaani sayari kujipangilia katika mstari mmoja huwa inatokea kila baada ya miaka 176. Na kupitia mpangilio huo, hii inasaidia NASA kuweza kupunguza muda wa kuifikia sayari ya Neptune kwa miaka 12 tu badala ya miaka 30. Hii ni kwa sababu vyombo vya Voyager viliweza kupata msaada wa spidi nyingine ya ziada kutoka kwenye kila sayari kubwa ambapo vyombo hivyo vilikuwa vinapita. Lengo la mradi wa Voyager lilikuwa ni kuchunguza sayari kubwa zaidi nne zilizokuwa kwenye mfumo wa jua. Vyombo vyote viwili, Voyager 1 pamoja na Voyager 2, vilirushwa mnamo mwaka 1977 kwa utofauti wa siku 15 tu, ambapo vilifuatana kwenye njia moja mpaka pale vilivyofika kwenye sayari ya Saturn, ambapo kila kimoja kilienda na njia yake. Baada ya kumaliza kazi yake ya kuitafiti sayari ya Titan, chombo cha Voyager 1 kilitoka kwenye eneo ambalo sayari zinazungukia kwenye mfumo wetu wa jua na kuelekea kaskazini mwa eneo hilo. Ila chombo cha Voyager 2 kiliendelea na kuchunguza sayari mbili kubwa zilizoundwa kwa gesi tupu kwenye mfumo wetu wa jua na ambazo ni Uranus pamoja na Neptune. Voyager 2 kwa sasa ndicho chombo pekee kuwahi kutengenezwa na mwanadamu ambacho kimefanikiwa kuzitembelea sayari hizo mbili kubwa ambazo zipo mbali zaidi kwenye kingo za mfumo wetu wa jua. NASA waliamua kuzima kamera kwenye vyombo vyote viwili ili kupunguza matumizi ya umeme yasiyokuwa na ulazima. Kwa kuanza na chombo cha Voyager 2, kamera zake zilizimwa na hii ndiyo ilikuwa ni picha ya mwisho kupigwa na chombo hicho ambacho ni picha ya sayari ya Neptune. Ilipofika wakati wa kuzimwa kamera za chombo cha Voyager 1, mmoja ya wanasayansi mashuhuri Carl Sagan aliwaomba sana NASA picha ya mwisho ya chombo hicho ipigwe kabla ya kamera zake hazijazimwa moja kwa moja. NASA walikubali ombi lake na mainjinia wakaelezwa watume komandi kwa chombo hicho ili kigeuze kamera yake nyuma na kupiga picha iliyoonyesha dunia kama kidoti kidogo sana kikiwa kinaelea kwenye space. Hii picha bwana ilipigwa siku ya wapendanao tarehe 14 mwezi Februari mwaka 1990 na ndiyo ilikuwa picha ya mwisho kupigwa na chombo cha Voyager 1 kabla ya kamera zake zote kuzimwa moja kwa moja. Picha hii iliitwa The Pale Blue Dot na iliibua hisia kali kwa watu wengi huku duniani kwa kuonesha sayari yetu kama kidoti kidogo sana mbele ya ulimwengu mpaka usiokuwa na ukomo. Picha hii ilipigwa na chombo cha Voyager 1 kutokea umbali wa kilomita bilioni 6, umbali ambao kihistoria hakuna chombo kilichowahi kufika, na mpaka leo Voyager 1 ndicho chombo kinachoshikilia rekodi pekee ya kuwa chombo kilichopiga picha kutoka eneo la mbali zaidi ya ulimwengu. Mwaka 2012 Voyager 1 kinakuwa chombo cha kwanza kutoka nje ya mfumo wa jua rasmi na kuingia kwenye anga za ndani zaidi zinazoitwa interstellar space. Mpaka leo hii vyombo vyote viwili, Voyager 1 pamoja na Voyager 2, bado vinaendelea kutuma taarifa za kisayansi huku duniani kila siku, japokuwa kati ya vifaa vya kisayansi 10 vilivyokuwa vinafanya kazi ni vifaa vinne tu kwa sasa ndivyo vinafanya kazi kwenye chombo cha Voyager 1 na Vifaa vitano bado vimebaki vinafanya kazi kwenye chombo cha Voyager 2. Shida kubwa ikiwa ni kiasi cha umeme ambacho kinazalishwa kwenye chombo hicho kinazidi kupungua kila mwaka, ambapo inawapelekea NASA kuzima kifaa kimoja baada ya kingine na kuacha vile muhimu ili kupunguza matumizi ya umeme yasiyo na ulazima. Vyombo vya Voyager vinazalisha umeme kupitia nishati ya nyuklia, ambapo kila chombo kina dini la uranium linalozalisha umeme kwa kupoa, na kwa sasa uwezo huo wa kuzalisha umeme umekuwa mdogo sana kiasi cha kwamba kila mwaka uwezo wa kuzalisha umeme unapungua kwa wati 4 kila mwaka. Kwa mwaka huu NASA wana mpango wa kuzima kifaa cha kupima miale ya plasma na kifaa cha kupima unga sumaku na miale iliyokuwa nje wa mfumo wetu wa jua. Na hii ikienda sawa, basi vyombo hivyo vinaweza kuendelea kurudisha data kwa vifaa vilivyobakia mpaka ifikapo mwaka 2030, ambapo inakadiriwa kwa kipindi hicho dini linalozalisha umeme litakuwa limepoa kabisa na vyombo hivyo havitoweza kurudisha tena data, japokuwa shida nyingine inayokuja ni umbali wa hivyo vyombo vilipokuwa kwa sasa, kwa maana madishi ambayo NASA wanayatumia kuwasiliana na vyombo hivyo, uwezo wake wa kupokea signal unapungua kwa kasi kutokana na vyombo hivyo kusogea mbali zaidi na dunia. Lakini licha ya hayo yote, hata kama mawasiliano yakikata kabisa kati ya vyombo vya Voyager na huku duniani, bado vyombo hivyo vinaendelea na safari zake ulimwenguni kama ilivyo ada. Ndani ya miaka 16,000 ijayo, chombo cha Voyager 1 kinategemewa kupita kwenye nyota inayoitwa Proxima Centauri, ambayo ni nyota iliyokuwa karibu zaidi na jua letu. Kisha kitaendelea na safari yake ya kuzunguka galaksi yetu ya Milky Way kwa mamilioni na mamilioni ya miaka mpaka pale labda itakapotokea vyombo hivyo vikanaswa na viumbe wenye weledi wa hali ya juu na kusoma jumbe zetu ambazo zimeambatanishwa kwenye vyombo hivyo viwili, ikiwamo picha, sauti, nukuu kutoka kwa viongozi na maraisi, pamoja na ramani ikionyesha dunia yetu mahali ilipokuwa ulimwenguni